Ni wakati mwingine tena Mungu ametupatia wa kuweza kusikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Na siku ya leo tutakuwa na ujumbe unaosema nguvu ya uwekezaji wenye baraka. Nguvu ya uwekezaji wenye baraka. Na andiko letu la msingi tunalipata kwenye kitabu cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati, sura ya 28 mstari ule wa kwanza na wa pili, sambamba na Kumbukumbu la Torati pia tutasoma kwenye Mathayo 7:24-25. Nitaanza kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Kwenye Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 24 na 25. Tasoma: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Tafsiri nyingine zinasema mtu mwenye busara, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nguvu ya uwekezaji wenye baraka. Katika maandiko ambayo tumetangulia kusoma yanaonyesha kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa baraka. Ni Mungu anayebariki bila kuzuiliwa na mazingira yoyote yale. Ukiendelea kusoma kwenye hii Kumbukumbu la Torati 28, anasema utabarikiwa popote utakapokuwa, au baraka zitakufuata popote utakapokuwa, bila kujali uko mashambani au upo mjini. Kote Popote utakapokuwa, baraka za Mungu zitakufuata. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na ahadi hiyo, ukiendelea kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28, sehemu nyingine kuna mistari inayoendelea pale, anasema utakuwa mkia, bali utakuwa kichwa. Utakuwa mkia, utakuwa kichwa. Yaani utakuwa nyuma, utakuwa mbele, utaongoza. Bwana asifiwe sana. Hizo zote ni sehemu ya baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa watu wake. Na pamoja na Mungu kubariki na kuziachilia baraka zake, kwenye maandiko ambayo tumeyasoma yanatuonyesha pia kwamba kuna nguvu pia inahitajika kwa mtu anayetaka kubarikiwa. Haleluya. Au kuna masharti ya kuweza kupokea baraka za Bwana. Na ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili anaonyesha kinachohitajika kwa mtu anayetaka kubarikiwa. Anatoa masharti ya kubarikiwa. Anaonyesha mahali ambapo baraka zake, au anatoa ufunguo wa baraka zake, jinsi ya kupata baraka zake. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anazungumzia juu ya uwekezaji kwa mtu ambaye anataka kubarikiwa na Mungu. Haleluya. Na anaonyesha hapo ni mahali gani ambapo mtu anayetaka kubarikiwa atawekeza na ni kitu gani afanye. Na kama ambavyo tumesoma pia kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 24 na 25, tunaona Yesu akifundisha na kuonyesha tofauti ya mtu anayesikia neno la Mungu na kutenda. Yesu anasema huyo mtu anafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, na baada ya nyumba ile kukamilika kukatokea pepo na dhoruba na mvua na upepo, mvua kubwa, mafuriko yakaipiga ile nyumba, na ile nyumba haikuweza kuanguka, ikaweza kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Anapotoa hiyo mifano ya, ukiendelea pale anatoa tena mstari wa 27 Mstari ule wa 26 mpaka 27 vile vile tunaona anamtaja mtu mwingine, anasema huyo ni mpumbavu. Yaani yeyote ambaye anasikia tu neno la Mungu alafu asiliweke kwenye vitendo, kama ambavyo tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba mtu yeyote anayesikia sauti ya Bwana Mungu, mtu yeyote anayesikia neno la Mungu na kuweka bidii ya kutendea kazi lile neno la Mungu, Yesu anamfananisha na mtu mwenye busara. Lakini Yesu pia anamfananisha mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, kuweka msingi, msingi wake haukuwa mzuri. Ni sawasawa na mtu ambaye amesikia neno la Mungu lakini hakuweza kutenda kama neno la Mungu linavyosema. Na matokeo yake ni ile nyumba ambayo aliijenga, wakati wa mvua, upepo, mafuriko na dharuba kali zilipoipiga ile nyumba, ile nyumba haikuweza kustahimili, ikaanguka. Na kwenye Kumbukumbu la Torati pia, ukianza kusoma mstari ule wa kwanza kwenye sura ya 28 mpaka mstari wa 14 unamaliza baraka. Hapo ndipo baraka zinapoishia kwa mtu ambaye anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini kuanzia mstari ule wa 15 mpaka wa 68 anaonyesha au anamtaja mtu ambaye badala ya kupata baraka sasa yeye kwa sababu ameenda kinyume na maelekezo na maagizo ya Mungu, badala yake anajikuta anapata laana, mambo ambayo Mungu akutarajia, mambo ambayo hata yeye mwenyewe akutarajia. Ule mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Anaendelea kutaja maeneo tofauti tofauti ambayo laana itaendelea kuonekana katika maisha ya mtu ambaye hakuweza kusikiliza neno la Mungu na kuliweka katika vitendo. Na kama ambavyo tumeona kwenye mifano miwili ya Yesu kwenye hiyo Mathayo 7:24 mpaka 27, tunaona mifano ambayo Yesu aliitumia, alionyesha nguvu ya uwekezaji kwa kila mmoja kati ya wale watu wawili. Hata kwenye Kumbukumbu la Torati inaonyesha pia nguvu ya uwekezaji ambayo mtu aliyebarikiwa ameiweka. Ukiendelea kusoma humo kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati 28, anasema utakapotia mkono wako ndipo nitakubariki. Kwa hiyo kuna nguvu, anaposema utakapotia mkono wako, ina maana kuna nguvu unayotakiwa kuitumia, haleluya, kwenye uwekezaji wako ili kupata matokeo chanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mifano ambayo Yesu aliitumia, Kati ya hao wajenzi wawili inaonyesha kwamba hao wote walikuwa na mradi wa ujenzi, walikuwa na project ya ujenzi. Sawa? Bwana asifiwe sana. Lakini kinachowatofautisha ni uwekezaji wao. Mmoja huyo ambaye anatajwa kwamba alikuwa na busara, yeye hakuepuka gharama katika ujenzi, kwa sababu alijua ya kwamba kuna siku mvua zitanyesha, mafuriko yataipiga ile nyumba, pepo zitavuma, na akaona kwa sababu kuna hizo dhoruba na pepo na mvua zitakuja kuipiga ile nyumba, hakuepuka gharama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kinyume chake, huyu ndugu mwingine ambaye Yesu anamtaja ya kwamba yeye alirahisisha mambo, akaamua tu yeye kufanya njia ya mkato. Kaona ya nini yote hiyo nihangaike kuchimba msingi, kuchimba sana mpaka nikutane na mwamba, nijenge msingi, itanichukua muda mrefu. Kwa hiyo hapo tunaona nguvu ya uwekezaji ikitofautiana kati ya yule aliyejenga juu ya mwamba na yule aliyejenga juu ya mchanga. Tunaona gharama ya huyu aliyejenga juu ya mwamba, gharama yake ilikuwa ni kubwa. Na inawezekana hawa wajenzi walikuwa katika eneo moja au katika mji mmoja au katika kijiji kimoja au katika kitongoji kimoja au katika mtaa mmoja. Na inawezekana huyu aliyekuwa anajenga juu ya mchanga, aliyeamua kujenga juu ya mchanga, alikuwa anaona kabisa mwenzake anavyofuata zile hatua zinazohitajika kwenye ujenzi, kama ilivyokuwa kwa wanawali wale 10. Maandiko yanasema watano walikuwa ni wapumbavu, watano walikuwa ni wenye busara. Kwa hiyo inawezekana pia wale wanawali watano wapumbavu waliona kabisa wenzao wale wenye busara wakiwa wamejaza taa zao mafuta, wakaona pia wamechukua vyombo vya ziada, vyombo vya akiba. Waliwaona wakiwa na taa lakini na vyombo vya akiba vikiwa vimejazwa mafuta. Inawezekana waliwadharau. Inawezekana waliwaona ni wajinga na wao wakajiona ni werevu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, maandiko yanasema dunia ilipokuwa imeharibika, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu naye pia ni nyama tu, tafutilia mbali pamoja na viumbe vingine. Maandiko yanasema lakini Nuhu akapata neema au kibali kwa Mungu. Kwa kutofautiana na watu wa wakati ule. Wakati watu wa wakati ule, Mungu alipoangalia mawazo yao, anaona mawazo yao ni mabaya tu siku zote. Yaani kila kukicha Mungu anapoangalia, anaona mawazo ya watu ni mabaya tu siku zote. Lakini alipomwangalia Nuhu akaona tofauti. Akaona Nuhu anawaza tofauti. Mawazo yake hayajanajisiwa, hayachafuliwa.
Mungu akampa maelekezo Nuhu, kitu gani kifanyike. Akamwambia tengeneza safina, akampa vipimo. Na wakati anatengeneza safina, wale waliokuwa wanaona, alikuwa anawaambia baada ya muda fulani Mungu ataleta gharika. Wengine walimdhihaki, wengine walimcheka, wengine walisema huyu mzee amepitwa na wakati. Inawezekana kulikuwa na vijana kama vijana wa sasa ambao wanadharau maneno ya wazee wao, wakisema huyu mzee amepitwa na wakati. Waliona, walielewa, lakini tunaona hawakutumia nguvu yao kwenye huo uwekezaji wenye baraka. Ulikuwa ni uwekezaji wenye baraka. Haleluya! Kama ungejua ya kwamba wewe ni kizazi cha Nuhu, ungemshangilia Mungu kwa ajili ya Nuhu. Haleluya! Kwa sababu pasipo Nuhu kupata kibali mbele za Mungu, wewe usingekuwepo. Wewe na mimi tusingekuwepo. Uwekezaji wenye baraka aliyoufanya Nuhu ndio uliosababisha kizazi chetu kikaendelea. Ndio uliosababisha wewe na mimi tupo hivi tulivyo leo. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja aliwekeza nguvu yake kwenye uwekezaji wenye baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaposema uwekezaji kwenye somo hili, kunaweza ukawa na maana nyingine ya uwekezaji tofauti na kwenye somo hili ambalo tunajifunza siku ya leo. Lakini kulingana na somo letu, uwekezaji ni wazo. Uwekezaji wowote unaanza na wazo. Baada ya kusikia kile ambacho kimesemwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28, baada ya kusikia na kuelewa kuhusiana na baraka, kuhusiana na laana, maana ya uwekezaji ni wazo linalokupa uamuzi wa kufanya jambo lolote lile. Kama ambavyo tumeona hawa ndugu wawili, wa kila mmoja alikuwa na wazo la kujenga nyumba, hawakutofautiana mawazo, ila kilichowatofautisha ni namna ya ujenzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uwekezaji ni wazo linalokupa uamuzi wa kufanya jambo lolote lile. Inawezekana ikawa mradi wowote ule, kwa kutoa nguvu zako, akili, mali na hata uhai. Inawezekana ukawa tayari hata kupoteza uhai, kupoteza maisha yako kwa ajili ya uwekezaji ambao unaufanya. Tunakumbuka ya kwamba watu wote ambao wameokolewa, wamenunuliwa kwa damu ya thamani, ni uwekezaji ambao Yesu Kristo aliufanya miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Uwekezaji aliyoufanya Kule Mashariki ya Kati, alipokuwa tayari kukabili mateso ya msalaba na kufa kifo cha aibu pale msalabani, na siku ya tatu akafufuka. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Nabii Isaya kwenye ile sura ya 53 anamtaja Yesu kama mwana kondoo aliyechinjwa. Lakini kwenye ule mstari wa 11 anamalizia, anasema ya kwamba ataona mazao ya taabu yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ataona mazao ya taabu yake. Nabii Isaya aliliona hilo kabla ya kwamba Yesu Kristo atakuja, atazaliwa na Bikira Mariamu, lakini baadaye atakuwa na atakwenda msalabani, atateswa na atakufa, lakini mauti haitamweza. Siku ya tatu atafufuka, na baada ya kufufuka, ufufuo wake utampatia ushindi mkubwa kwa wale wanafunzi wake waliokata tamaa. Tunaona waliinuliwa, na baada ya hapo watu wengine wakaendelea kuokolewa. Na hata kabla ya kufufuka, Yesu Kristo alishuhudia mazao ya kazi yake aliyoifanya. Tunaona katika wale wahalifu wawili ambao mmoja aliwekwa upande wa kulia na mwingine kushoto, yeye akawa katikati, mmoja aliweza kuokoka. Haleluya. Kwa hiyo ule uwekezaji, ule uvumilivu ambao Yesu Kristo aliupata kuvumilia yale mateso ya msalaba, alianza kuona matunda, matokeo ya kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ule uwekezaji, jambo lolote lile unalolifanya, haleluya, kuna kitu ambacho unatarajia. Ni mpumbavu pekee ambaye anaweza akafanya tu jambo ili mradi bila kuwa na malengo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na ukielewa hilo, itakusaidia kuangalia mbele unakoenda. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 12, anasema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tukimtazama Yesu Kristo mwenye kuianzisha na kuitimiza imani yetu, ambaye kutokana na furaha iliyokuwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo yeye alifocus mbele, yeye aliangalia mbele, yeye hakuangalia vikwazo vilivyoinuka, yeye hakuangalia kusalitiwa na Yuda Iskariote, yeye hakuangalia ile misumari minene ya askari wa Kirumi. Yeye aliangalia mbele. Usiangalie majaribu ulio nayo, usiangalie vikwazo vinavyoinuka kukuzuia kuendelea na safari hii. Usiangalie vikwazo vinavyokuambia wewe huwezi kuokoka. Yesu akawaambia wanafunzi wake, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana rafiki zako wanasema haiwezekani.
Inawezekana mke wako anasema haiwezekani. Inawezekana mume wako anasema haiwezekani. Inawezekana baba yako anasema haiwezekani. Inawezekana mama yako anasema haiwezekani. Lakini angalia neno la Mungu linasema nini kwa ajili yako. Mungu anasema nini kwa ajili yako? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo matokeo yanaweza kuwa ya baraka au laana kwa kutegemea na aina ya uwekezaji uliofanywa. Kama ambavyo tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati na kwenye Mathayo, tunaona uwekezaji tofauti uliofanywa ndio uliosababisha pia yale yaliyotokea. Mungu atusaidie sana. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11 unapata uwekezaji mkubwa ambao au nguvu kubwa iliyotumika katika uwekezaji ambao mwisho wake huo uwekezaji haukuwa wa baraka, bali huo uwekezaji ukawa ni laana. Kwa sababu huo uwekezaji haukuendana na neno la Mungu, ulikuwa kinyume na neno la Mungu. Jambo lolote ambalo haliendani na neno la Mungu litakupeleka kwenye uangamivu. Tunaposoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka 9, tunapata habari za Nimrod, mwindaji huyu. Wakati ule alipata maono na mafunuo ambayo hayakuendana na neno la Mungu. Ukisoma kwenye ule mstari wa 4 anasema hivi: wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Naona uwekezaji wa kujenga mnara. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu ulikuwa kinyume na neno la Mungu, ukisoma hapo unaona kile ambacho Mungu aliamua kukifanya. Mungu aliamua kushuka mwenyewe na kuharibu ule uwekezaji uliokuwa unaendelea wa kujenga ule mnara wa Babeli. Haleluya. Mungu yuko kinyume na kila jambo ambalo mtu analifanya ambalo liko kinyume na neno lake, kama alivyofanya kwa Nimrod wakati ule. Maandiko yanasema pia hata huo uwekezaji wa Nimrod. Na hapa uelewe kwamba kuna uwekezaji wa Mungu na kuna uwekezaji wa Shetani. Uwekezaji wa Mungu unakupeleka kwenye baraka, lakini uwekezaji wa Shetani unakupeleka kwenye laana. Uwekezaji wa Mungu unakupeleka kwenye ushindi, lakini uwekezaji wa Shetani unakupeleka kwenye kushindwa. Kwa hiyo hiki ambacho Nimrod alikuwa anakifanya, Nimrod yeye alitumiwa tu na shetani. Na unaona chochote ambacho ni cha shetani, mradi wowote ambao unafanywa na shetani unaongozwa na kiburi, unaongozwa na majivuno. Yaani mradi wowote ule ambao Mungu hatukuzwi, jambo lolote lile, hata liwe zuri kiasi gani, kama Mungu hatukuzwi, hilo jambo ni la shetani. Naona huu mradi haukuwa unamtukuza Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Mradi wa Mungu unaongozwa na utii wa neno la Mungu. Lakini mradi wa shetani unaongozwa na uasi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye uwekezaji wa Mungu, mtu anayeamua kuwekeza kwa Mungu anakuwa amechagua mafanikio. Anayewekeza kwa shetani anakuwa amechagua kushindwa katika maeneo yote. Na tunaona nguvu ya uwekezaji wenye baraka siku zote. Uwekezaji wa Mungu unakuwa tu katika neno la Mungu, sio vinginevyo. Uwekezaji wa Mungu, narudia tena, uwekezaji wa Mungu siku zote unakuwa tu katika neno la Mungu na si vinginevyo. Aliumbwa kwa neno la Mungu. Kwenye Mwanzo anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Haleluya. Unaona hapo ni neno la Mungu. Lakini pia huo ni upande wa Mungu. Baada ya mwanadamu kuumbwa, ukisoma kwenye ile Mwanzo 2:15, maandiko yanasema Bwana Mungu akawaweka Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni wailime na kuitunza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani kwenye bustani ya Edeni ilikuwa kama shamba darasa. Yaani Mungu alikuwa na mpango kwamba kutokea kwenye ile bustani ya Edeni ulimwengu mzima uenee taratibu, uwe kama bustani ya Edeni. Ndilo kusudi ambalo Mungu alilikusudia. Maana ya Edeni ni mahali pazuri penye utoshelevu, penye utoshelevu wote. Kwa hiyo unaona mawazo ya Mungu baada ya uumbaji, anasema baada ya ule uumbaji kukamilika, kila kitu alikiona ni kizuri, ni chema sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu anapomwambia Adam na Hawa kwamba hii bustani muilime na kuitunza, hakuwa na maana kwamba wabakie tu kwenye ile bustani. Maana yake ilikuwa zile mbegu za maua zilizokuwa kwenye bustani ya Edeni, haleluya, yale matunda Yaliyokuwepo kwenye bustani ya Edeni, wale wanyama waliokuwepo kwenye bustani ya Edeni. Ndio maana nasema wao wenyewe Adamu na Hawa walitakiwa kuzaana na kuongezeka, lakini pia hata wale wanyama walitakiwa kuzaana na kuongezeka, lakini hata ile mimea ilitakiwa kuzaana na kuongezeka. Na ikiongezeka inaenda wapi? Yesu, Mungu alishasema ijaze nchi. Haleluya. Ndilo lilikuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo wanadamu walipewa kazi ya ustawishaji kwa kutunza na kuendeleza kile ambacho Mungu alikikusudia. Kwa hiyo Mungu alitaka watu wote tuwe na utoshelevu. Matunda yale yanayosafirishwa kutoka Israeli kuja Tanzania kwenye supermarket zetu, Mungu alikusudia na sisi pia yawepo, yawe yametufikia huku. Hata wale ambao hawana uwezo wa kwenda kwenye supermarket na kununua, na wao wapate hata mashambani kwao, hata wale wa vijijini, kama anavyosema baraka ni mjini na vijijini. Kwa hiyo unaona nguvu ya uwekezaji ilihitajika kwa Adam na Hawa kuendeleza ile bustani. Lakini bahati mbaya kitu kilichotokea, ukienda kwenye sura ya 3 unaona hata kabla halijatimia lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia, tayari wakaasi, wakaenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo zile ndoto za Mungu ambazo alitarajia ziweze kutimia kwao hazikuweza kutimia. Uasi wa neno lolote ndio unaoua ndoto. Tunapomwangalia Yusufu, ndoto zake ziliweza kutimia kwa sababu alikuwa mtii. Kila mahali alipoenda haikuonekana roho ya uasi. Alikuwa mtii hata pale alipokuwa peke yake. Alikuwa mtii hata pale mke wa Potifa alipomtengenezea mazingira mazuri ya kuzini. Inawezekana alimwambia hakuna mtu anayekuona. Inawezekana alimwambia mume wangu hatarudi leo. Na maandiko yanasema aliwaondoa hata wafanyakazi wote kwenye nyumba, akawaondoa. Lakini jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Yusufu alijua ya kwamba shetani anataka kuharibu ndoto yangu. Akasema, nimtendeje dhambi? Nitendeje dhambi hii nikamkosee Mungu wangu? Mungu ambaye nimemwona akinipigania, Mungu ambaye nimeona akinitetea nilipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ndugu zangu walipotaka kuniua, Mungu alifanya mlango wa kutokea. Nimtendeje huyu Mungu wangu? Huyu Mungu ninayemjua, huyu Mungu ninayemfahamu, nawezaje kumtendea uovu mbaya namna hii? Nimkosee Mungu? Na tunaona kwa kujilinda, kwa kujitunza, ndoto yake ikatimia. Watu wengi, mabinti wengi wa sasa, kwa kujitunza, ndoto zao za kuvishwa yale magauni Wakihitimu kwenye vyuo yako magauni, lakini kuna gauni moja binti anapojitunza, haijalishi imechukua muda gani, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, lakini ile ndoto yake ya kupata mwenzi inaweza kutimia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine mabinti wanatukosesha hata sisi wachungaji. Anapovalishwa lile gauni, mchungaji anasema, hongera wewe binti, umejitunza. Bila kujua, bila mchungaji kujua, kumbe tayari huyo binti ana mimba ya mwezi mmoja. Lakini tayari mchungaji alishasema. Na wakati mwingine mchungaji anasema hivyo, wako watu pale pale wanaojua wanaguna. Anasema huyo mchungaji laiti angejua. Au anaweza akasema kabisa huyu sio mtumishi wa Mungu. Kama Yuda alivyosema, yule Simon Mkoma alivyosema kuhusu Mariamu aliyekuwa anampaka Yesu mafuta. Yule Simon Mkoma alivyoona yule Mariamu anampaka Yesu mafuta kwa nywele zake, akasema huyu Yesu inawezekana sio nabii, kwa sababu angekuwa nabii angejua kwamba huyu ni kahaba, asingemruhusu amsogelee. Lakini Yesu anasema sikuja kuwaita wenye haki, sikuja kwa ajili ya watu ambao ni wazima, kwa sababu wazima hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Lakini Mungu amemsamehe. Haleluya! Maandiko yanasema, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Hakuna dhambi isiyoweza kutakaswa na kusafishwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Nguvu ya uwekezaji wa Mungu wenye baraka imo tu katika neno lake, sio vinginevyo. Kwenye Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya uwekezaji wa Mungu imo katika neno la Mungu, lakini pia imo kwenye uwezo wa kipekee au neema ya Mungu, uwezo wa kipekee wa kutenda jambo ambalo linaweza kusababisha tunda la Roho lionekane kwenye ile Galatia 5:22-23. Lakini pia neema ya Mungu inaweza kusababisha huduma Na karama kutenda kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 11 mpaka 12 tunasoma hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tatizo kwa watu wenye huduma ni watu wengi kutofanya vizuri katika maeneo hayo mawili, yani eneo la neno la Mungu na uwezo wa kipekee wa neema ya Mungu unaotenda kazi pamoja nao, kuwezesha tunda la Roho na kuwezesha huduma na karama kutendeka au kutenda kazi. Na ndio maana sasa inahitajika nguvu ya uwekezaji wenye baraka. Haleluya. Haleluya. Yaani kwenye hilo eneo ambalo Yesu anasisitiza, ambalo kwenye Kumbukumbu la Torati 28:1-2 imesisitizwa, yani kuweka bidii kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda. Kwenye hilo eneo sasa kumekuwa na matatizo hata kwa watumishi wa Mungu, hata kwa watu ambao wameamini, kwa sababu uwekezaji wao wanawekeza katika vitu vingine, sio neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu wamewekeza nje ya neno la Mungu, sio rahisi kupokea uwezo wa kipekee au neema ya Mungu ya kuwasaidia kutendea kazi lile neno ambalo linaonekana ni gumu kwao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hilo ndio tatizo, na kwa sababu hilo ndio tatizo, ndio maana leo tumepata ujumbe huu ya kwamba kuna nguvu inayohitajika ya kila mtu kuwekeza, kuhama kutoka kwenye ule uwekezaji mwingine ambao hauna baraka na kuhamia sasa kwenye uwekezaji unaoleta baraka au uwekezaji wenye baraka. Hili ndio kusudi la somo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unajua, kila ambalo Mungu alifanya, anafanya sasa hivi, na atakalofanya anatarajia matokeo makubwa na ya kupendeza. Tuko pamoja? Yaani hata hivi ninavyofundisha hili neno, ni Mungu anafanya. Ni Mungu anasema na wewe. Na asemi tu kama mazoea, lakini ana matarajio baada ya ujumbe huu ambao Mungu Anawekeza ndani yako siku ya leo. Baada ya ujumbe huu ambao unasikia siku ya leo, umepata neema ya kusikia ujumbe huu siku ya leo. Kusudi lake ni kwamba Mungu anataka kukutoa. Haleluya, haleluya. Anataka kukutoa kule uliko na uweze kuwa na nguvu ya uwekezaji wenye baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapowekeza, Mungu anapotumia nguvu yake, anatarajia matokeo makubwa, matokeo chanya makubwa. Anahitaji kuona katika uwekezaji wake, anataka kuona mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ukiacha Mungu anavyotaka, kila mwanadamu kwa jinsi alivyoumbwa, hata kama hamjui Mungu, lakini kuna kitu anachofanya, kuna uwekezaji ambao anaufanya katika maisha yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kila ambalo mwanadamu alifanya, kila ambalo wewe ulifanya, unalofanya sasa hivi na ulilopanga kufanya, pia unatarajia katika yale ambayo umeyafanya, ndio uwekezaji tunaousema. Sawa? Wengine wanawekeza kwenye elimu, wengine wamewekeza kwenye biashara, wengine wamewekeza kwenye mashamba. Ndio maana hata yule alikutana na Yesu akasema nimenunua shamba. Mwingine akasema nimenunua jozi za ng'ombe nataka nikazijaribu. Yaani kwa maneno mengine anasema yeye amewekeza mahali fulani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa huo uwekezaji uko wa aina mbili. Kuna uwekezaji wa kuwekeza kwa ajili ya mema kama ambavyo tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Lakini pia kuna uwekezaji wa kuwekeza katika mabaya, nao pia upo kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Na kama tulivyoona kwenye Mathayo, Yesu akitoa mifano ya wale wajenzi wawili, hao wote waliwekeza, lakini tunaona mmoja uwekezaji wake ulikuwa ni mbaya na mwingine uwekezaji wake ulikuwa ni mzuri. Lakini uwekezaji wowote, uwe mbaya au mzuri, hawa wote wanatarajia, wana matarajio. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo matarajio yao ni mema ambayo ni baraka, matarajio yao ni mabaya ambayo pia ni laana. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapo tunachokiona kingine ni kwamba hatufanani pia kwenye uwekezaji. Sawa? Hatufanani kwenye uwekezaji. Kama ambavyo tunaona wale wawili kwenye Mathayo, wao uwekezaji wao waliamua kujenga nyumba. Sawa? Lakini ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 ndio unapata uwekezaji mwingi sasa pale. Ukiendelea kusoma zile baraka ambazo Mungu ameziahidi na zile laana ambazo zinaweza kutokea pale watu watakapofanya uwekezaji kinyume na neno la Mungu. Yaani wanafanya pasipo neno la Mungu.
Kumbuka kwamba Yesu pia alisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na ndio maana Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kujenga ajenge kwenye mwamba. Mwamba ni neno la Mungu.